Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Zaidi ya wagonjwa milioni 2 wanaopaswa kupewa dawa za usingizi na maumivu, hususan wale wanaofanyiwa upasuaji nchini Tanzania, wapo katika hatari ya kukosa huduma hiyo kwa ubora kutokana na uhaba wa wataalam wa kutoa dawa za usingizi na maumivu nchini, ambapo kwa sasa daktari mmoja anawahudumia wagonjwa wapatao milioni 2 kwa mwaka. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na wataalamu wa kutoa dawa za maumivu na usingizi kutoka nchi mbalimbali duniani katika mkutano ulioandaliwa na chama cha madaktari bingwa wa kutoa dawa za usingizi na maumivu SATA kujadili mambo mbalimbali yanayohusu fani hiyo pamoja na changamoto zake.
Mmoja kwa wagonjwa milioni 2.5 kwa nani kwa mwaka wote, yani kwa wakati wote, kwa sababu tuko chini ya 20 hivi sasa anesthesiologist. Ukichukua AM1 anesthetist nao ni wachache sana. Kwa hiyo huduma hii kabisa ya anesthesia inatolewa na nurse anesthetist hapa nchini. Lakini hao nurse anesthetist nao wanakuwa discouraged sana kwa sababu hawatambuliki. Wana vyeti lakini vile vyeti serikali haiwatambui, wala hawaongezwi mshahara, wala hawana mfumo, scheme of service haipo kabisa.
Challenge kubwa ni wataalamu wa kwetu ni wachache. Kwa hiyo wataalamu wengi wa kutoa dawa za usingizi wako zaidi maeneo ya mjini, lakini kule kijijini ndio ambako kunakuwa wataalamu wachache wa usingizi, lakini bado wagonjwa nao wapo.
Tuendelee na Kurasa. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojihusisha na haki za wanawake na watoto nchini Tanzania yameutaka Umoja wa Afrika kuingilia kati ili kuwezesha kuachiwa kwa wanafunzi zaidi ya 200 waliotekwa nchini Nigeria na kikundi cha Boko Haram. Wakitoa tamko lao la pamoja leo mara baada ya maandamano mafupi yaliyofanyika ndani ya viwanja vya mtandao wa jinsia TGNP, wanaharakati hao wameelezea kusikitishwa kwao na Umoja wa Afrika kukaa kimya na kutoonyesha jitihada zozote zinazoweza kusaidia wanafunzi hao waliotekwa kuachiwa huru. Hata hivyo, wanaharakati hao wameitaka serikali ya Tanzania pia kuonesha jitihada na kuunga mkono jitihada mbalimbali zinazofanywa na mashirika hayo ya kuwalinda watoto wa kike, kwani ikipuuzia hata hapa nchini vitendo hivyo vitatokea hata kwa namna tofauti na hiyo.
Tumekuwa tunasubiri serikali husika zifanye mambo ambayo yanatakiwa kufanywa, tunaona muda unazidi kwenda, hatupati sababu kamili. Basi tukaona na sisi basi tujiunge pamoja kama asasi mbalimbali ambazo sio za kiserikali, na hasa zile asasi ambazo zinashughulikia haki za wanawake na watoto, hususan watoto wa kike. Haya mashirika yote haya ni mashirika ambayo yanashughulikia haki za wanawake. Kwa hiyo tukaona tujikae pamoja tuone cha kufanya.
Kwa sababu hawa wasichana ni wasichana wa maisha ya chini kama sisi wengine. Ndio maana inafika mwezi msichana harudi nyumbani kwao, hajulikani anakula nini, hajulikani anavaa nini, hajulikani anaishi katika mazingira gani. Kwa hiyo mimi naishauri serikali ya Nigeria, hata kama hao wasichana ni wasichana wa kipato cha kiasi gani, warudishwe nyumbani kwao tena wakiwa salama, sio warudi tu, ila wakiwa salama.
Lakini najiuliza, hawa Boko Haram ni akina nani? Je, hawa Boko Haram hawapo Tanzania? Kuna matukio mengi ambayo yanatokea ya ubakaji na utekaji nyara wa mabinti wa Tanzania, mauaji ya wanawake vikongwe na wanawake wanaouawa huko kanda ya Ziwa. Hawa ni Boko Haram. Tunajiuliza, je, tunawalaumu Nigeria kwamba wameshindwa kuchukua hatua tu? Je, sisi tumeweza kuchukua hatua ya kutosha kuwalinda wanawake na watoto wa kike? Bado naona hatujafanya lolote.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara nchini Tanzania wametakiwa kujifunza kuuza bidhaa zenye ubora kwa bei nafuu ili kukuza hali ya biashara nchini pamoja na kujitahidi kushirikiana na wadau wengine wanaokuja nchini kuonesha bidhaa zao. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi wakati akifungua maonyesho ya bidhaa mbalimbali kutoka nchi ya Uturuki akiambatana na balozi wa Uturuki hapa nchini Ali Davutoglu katika maonyesho hayo yanayotarajiwa kudumu kwa siku 3 katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
Kwa sababu haya ni mambo ya biashara, nimeona ni vizuri Watanzania wafahamu tujifunze nini katika maonyesho. Kwanza, bidhaa zao hawa wenzetu, bidhaa zao zina ubora wa hali ya juu, lakini bei zao Ni nafuu. Kwa lugha ya mitaani tungesema bei poa. Sasa tungependa kufahamu siri yao. Inakuwaje bidhaa zao zina ubora wa hali ya juu, lakini bei zao ni za kawaida tu?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.